9:30 za jioni, 9:30 za alasiri kumradhi. Na msikilizaji, kipindi hewani ni Kulikoni Leo katika Bia Sayuni, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne mpaka siku ya Ijumaa, muda na wakati kama huu. Msikilizaji, kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, msikilizaji, nitakuwa na mgeni hapa studio, na sehemu ya pili basi utakuwa naye Veronica Ibrahimu katika kipengele ambacho amekuandalia. Humu studioni naye mgeni ambaye ulikuwa naye kuanzia karibu wiki nzima na alikuwa anazungumza masuala ya wanawake. Huyu ni nani? Anaitwa Mwalimu Robert M. Suma kutoka kule jijini Dar es Salaam, ni katibu mkuu mtendaji wa Women of Valor Foundation. Atanisaidia hapo baadaye. Katibu mkuu mtendaji wa Women of Valor Foundation kutoka kule jijini Dar es Salaam. Yupo hapa studio, tutazungumza naye kuhusu mambo mengi mengi kabisa, na ulimsikia kipindi cha nyuma. Hivyo leo msikilizaji, tutakuwa naye kwa mambo mengine ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Bwana Robert, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naam,
Karibu sana karibu tena katika studio hizi za Safina FM.
ninashukuru sana.
Asante sana.
Imekuwa kitu chema sana. Naam.
Ulikuwa naye Agnes karibia wiki nzima.
Yeah.
Sasa naomba kwa kifupi tu mkumbushe msikilizaji tulizozungumza siku ya jana kabla tujaenda kwenye mada ya siku ya leo.
Mm. Siku ya jana tuligusia vipengele kadha wa kadha na nikawa nimetoa muktasari wa mambo muhimu ambayo mwanamke anapaswa kuyajua hasa kwenye familia. Nikaonyesha namna ambavyo ile Hosea sura ya 4 mstari wa 6 ambavyo walimu wengi huwa wanaisoma kwa nusu, hawaimalizi. Wanasoma tu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaacha kipengele muhimu kile cha mwisho kinachosema kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Ndiyo tija iko pale. Zile nukta pacha mbili ambazo zinagawa fungu la kwanza linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa na maneno yanayofuata baada ya zile nukta zinaashiria kwamba msingi wa hiki ambacho kimetangulia kusemwa uko katika maneno haya. Kwa hiyo anasema wanakosa maarifa kwa sababu wameyakataa maarifa. Sasa cha msingi ni kwamba watu hawa wanaangamia. Je, walipewa hayo maarifa? Kwa sababu wako ambao wanaangamia kwa kukosa maarifa na sio kwa sababu walipewa maarifa wakayakataa. Wanaangamia kukosa maarifa kwa sababu hakuna watu sahihi wa kuwapa hayo maarifa. Nikaelezea jana nikasema pia kwamba ndoa nyingi zinaparaganyika leo, zinasambaratika. Wachungaji wengi makanisani na viongozi wa kidini, hata serikali wanahimiza watu kuoa na wengineo kwamba jamani, oweni, ni kitu chema sana kijana kuwa na mke, ni kitu chema sana binti kutulia na mume nyumbani, lakini hawawapi mafundisho ya msingi. Kwa nini kuwapa mafundisho ya msingi? Labda utaniuliza kwa nini pia mtu anaweza kuuliza why wanawake na sio wanaume. Nimepata text message za watu wasikilizaji mbalimbali wananiambia kwa nini mnafundisha wanawake? Why women not men? Kwa sababu of course mimi najua wenye matatizo ni wanaume. Janga kubwa liko kwa wanaume. Lakini swali ni kwamba Mungu alianza kumuumba nani?
No.
Mungu alianza kumuumba mwanaume. Na baada ya kumuumba mwanaume, Mungu alimpa information zote nani? Mwanaume. Sheria za kwamba usile matunda mti huu, usifanye hiki, usifanye. Alimwambia mwanaume akitegemea kwamba mwanamke atakapokuja, huyu mwanaume ni jukumu lake kumfundisha. Ndiyo maana wanawake sasa, wanawake walipoumbwa na Mungu, wameumbwa na kitu ndani yao, a special portion, niseme kitu maalum ambacho kitu hiki kiko kwa ajili ya kufundishwa. Ndio maana unaona kama kuna watu wanajua kuokoka sana ni wanawake. Kama kuna watu ambao wanajua kufundishwa na wakaelewa mafundisho ni wanawake. Watu waliojaa ndani ya makanisa na taasisi zote za kidini, wanawake. Kila mahali wamejaa wao. Kwa sababu gani? Wana kiu. Ile kiu imeumbwa ndani yao. Imeumbwa ndani yao ya kutamani kujifunza, kutamani kusikia nini Bwana anataka kusema. Sasa tunapotaka kumponya mwanaume ambaye amepotea, amepotoka, maana yake lazima tumwendee mwanamke kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndiye ameumbwa na skills au mbinu au tuseme ustadi. Ameumbwa na ustadi wa kumsaidia mwanaume. Mungu hakumuumbia Adamu mke. Hii lazima watu wote tuelewe. Mungu hakupresent mke kwa Adamu. Mungu alipresent msaidizi kwa Adamu. Swali ni kwamba huyu msaidizi anakuja kukusaidia nini wewe mwanaume? Hawajui wengi, wanaingia kwenye ndoa na hajui anaenda kumsaidia nini mwanaume. If you think I'm lying, tutawaruhusu wapige simu hapo waulize, wewe ulipoolewa umeenda kumsaidia nini mume wako? Hajui. Wengine wanafikiri mimi nimeolewa nikazae watoto. Anafikiri nimeolewa niende nikamfulie nguo. Anafikiri nimeolewa nikamsaidie kupika. Haya yote anaweza kufanya. Mimi nilipomuoa mke, kabla sijamuoa mke wangu nilipomchumbia, nilimkaribisha nyumbani yeye na dada yake, nikamwambia njoni hapa, nataka nikufundishe ujue kwamba mimi sikuoi uje kunipikia chakula kwa sababu mimi najua kupika. Sikuoi uje unifulie nguo kwa sababu mimi ni smart na mtanashati na ninavaa kila siku, sina mke, lakini najua kufua nguo, najua kupeleka nguo za kwa dry cleaners, zinafuliwa na zinapigwa pasi na ninavaa napendeza bila kabla sijakuoa wewe. Sasa swali ni kwamba kama haya yote yanaweza kufanyika na kuoa wewe wa nini? Lazima ujue. Sasa hapo ndipo wanawake wanapopotea njia. Akija kwenye maisha anabaki anang'aa macho. Tunafikiri kazi yake ni kubeba mimba, Anafikiri kazi yake ni kuzaa watoto, anafikiri kazi yake ni kukaa tu nyumbani, anaangalia familia na mambo mengineyo. Kuna kazi maalum aliyopewa mwanamke. Kwa hiyo haya ndio ambayo nilipitia siku ya jana kwa sura tofauti kidogo, ingawa nimesummarize hapa.
Asante sana msikilizaji, huyu ni Mwalimu Robert M. Suna ambaye ni katibu mkuu wa mtendaji wa Women of Valor Foundation kutoka kule jijini Dar es Salaam.
Vala.
Vala alikuwa anazungumzia thamani ya mwanamke. Na kuna kongamano ambalo litafanyika, atakuelezea hapo baadaye linaanza lini, lakini cha muhimu ni kwamba msikilizaji, hayuko hapo kwa ajili ya kuelezea thamani ya mwanamke na jukumu la mwanamke katika familia. Bwana Robert, kwa tuje katika kipengele cha siku hii ya leo.
Naam. Ndio. Amen. Siku ya leo ninataka nipate fursa, nipate muda kidogo ili niweze kuwajengea hoja wakina mama ambao wako nyumbani. Wanawake wote ambao mko nyumbani, labda wewe uliolewa ukaachika, labda wewe ni binti ambaye umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na uchumba wako umekuwa sugu sasa, yani maana unapoona vijana wanakaa kwenye uchumba miaka 2, miaka 3, miaka 4, hamna muoaji hapo. Yaani ushaona umekaa na mwanaume miaka 5, miaka 6, eti mko kwenye uchumba, mnakaa sijui miaka 7, miaka 8, wengine mpaka miaka 10. Ukiwauliza eti tuko kwenye uchumba, mnachunguzana. Ebo, mnachunguzana nini nyinyi? Uchumba gani wa kukaa miaka 6, miaka 4, miaka 5, miaka 3? Uchumba ni miezi 6 tu, miezi 6 inatosha. Huyu binti unatakiwa unamjua, unatakiwa umchunguze kabla haujamtangazia uchumba. Before hujafanya piga hatua kumwambia mimi nataka nikuoe wewe, take your time, chukua muda wako mchunguze. Ukishamwendea huyu binti na kumwambia mimi nataka nikuoe, uwe na uhakika haumalizi miezi 6 baada ya hapo. Tumeona kumekuwa na mimba ambazo hazitarajiwi. Tumeona mabinti wengi waliookoka, ambao hawajaokoka, tunaona wengi wanaolewa siku ya harusi, unaona kitumbo kimewamba. Mnajiuliza hiki ni nini hiki? Mnamtia aibu Kristo kabisa. Eti anaolewa ukiuliza nini? Kwa nataka ajue kama mimi naweza kushika mimba. Ebo, unashika mimba kwani kuna mwanamke ambaye hashiki mimba duniani? Kama unajua huwezi kushika mimba, njoo tukupige pawa, uweze kubeba mimba, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo haya yote ni kwa sababu mabinti na vijana pia wa kiume hawapati mafundisho, hawaelimishwi, hawasaidiwi kujua hasa wafanye nini. Wanachojua wao tu kwamba kijana akishatoka ndevu kidevuni na sauti ikabadilika, anajua mimi nishakuwa tayari kuweza kukaa na mke. Siku moja wanafunzi walimuuliza Yesu kuhusu habari ya ndoa. Nataka mnielewe tu vizuri. Kwenye Mathayo sura ya 19, hebu nisome kidogo. Alafu baada ya hapo nataka tuweze kupiga hatua. Kwenye Mathayo sura ya 19 walimuuliza Yesu kuhusu habari ya ndoa, alafu uone kitu ambacho Yesu aliwajibu na nini wanafunzi walisema. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 10 nisome. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Naomba nirudie. Hawa ni mitume wale 12 thenashara. Ukianzia sura ya 19 kuanzia mstari wa 3, wanasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu wa jinsia ya kiume na mtu wa jinsia ya kike? Wakasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake. Nisikilize haya maneno watu wengi wanashindwa kuyaelewa, na kwenye semina nitawagusia sana mambo wakwe na nafasi za wakwe, wazazi wa upande wa mke na wazazi wa upande wa mume, namna gani hawapaswi kuingilia ndoa ya vijana wao. Hawapaswi kwa namna yoyote ile. Ni marufuku kabisa mama mzazi wa mwanaume, ni marufuku kabisa mama mzazi wa mwanamke kufunga safari na kwenda kukaa kwenye nyumba ya mtoto wao. Eti nimekuja kusalimia, unamaliza miezi 6, miezi 7 umekaa tu nyumbani. Haifai kabisa. Yaani tena wewe mwanaume hauruhusiwi kufungua huu mlango kwa namna yoyote. Mama akija anaugua nyumbani, mtu mgonjwa anakaga hospitali. Akija mama nyumbani ahudumiwe kweli, kwa sababu ni mama mzazi amekulea, muhudumie vizuri, mpe matibabu mazuri. Akishapona mama mwambie aende nyumbani, kwa sababu akikaa kwenye familia yako huyu mama ataanza kukuweka wewe njia panda, uanze kuchagua umpende yupi kati ya mke wako na mama yako. Kwa hiyo ni lazima ujifunze, wazazi hawa tuwaache jamani, wakae kwenye nyumba zao, wameshakuwa wao na maisha yao, wametuzaa sisi, tunawapenda sana, lakini nyumbani kwa watoto baada ya kuwa wameshafunga ndoa hakuwafai. Inabidi mkakae nyumbani na nyinyi mtulie na waume zenu, na hawa watoto wa kiume na wa kike muwaache na wao wafurahie maisha yao. Siku hiyo tarehe 24 pia nitazungumzia habari nzima ya ndugu na jamaa, marafiki, sijui mara mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, kuja kukaa kwenye nyumba ya watu ambao wameshaoana. Wameoana juzi, sijui wiki 2, wiki 3, hata mwezi bado, tayari ndugu mmejaa nyumbani. Yetu tumekuja kusalimia. Kusalimia mnakaa miezi 3, miezi 6. Yaani nitadili na hawa watu, nitawafundisha kina mama pia namna ya kushughulika nao na namna ya kuongea nao kwa hekima na busara kabisa, bila kumkwaza mtu yeyote, katika namna ambayo mtu mwenye akili timamu ataelewa. Kwa hiyo mitume walipomuuliza Yesu akasema, inakuwaje? Sasa inakuwaje hii habari ya mtu kuacha mke na kuachana mambo mengineyo? Katika majibu ya Yesu baada ya kuwa amewaelezea jinsi ilivyo kwamba haipaswi kufanya hivi, haipaswi hivi, utasoma kwa muda wako, mimi muda wangu ni mchache hapa studio na najaribu kukimbizana nao ili nihakikishe nimefikia mahali ambapo natakuwa nifike.
Kwa ajili ya faida yako wewe msikilizaji unanisikiliza mahali popote pale ulipo. Mstari wa 10 Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia, wakamwambia wanafunzi, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi haifai kuoa. Angalia mstari wa 11, haifai kuoa. Hii ni conclusion ya mitume, hii ni hitimisho la mitume, haimaanishi kwamba ni hitimisho la Yesu. Mitume wao walisema kwa mtazamo huu Yesu uliotuelezea hapa wa mke na mume, ni afadhali mtu abakie single, ni afadhali, walisema mitume. Yesu angalia anachowajibu, ndio point yangu ilipo. Anasema hivi, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili. Neno hili linalohusu nyumba na ndoa, si wote wanaoweza kulipokea. Kwa nini? Angalia anachotaka kusema. Anasema hivi, wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Umesikia hilo neno? Waliojaliwa. Kwa hiyo kesi ya ndoa ni kesi Mungu anawajalia watu, sio kesi ambayo mtu tu ukishaota sharubu sauti ikabadilika, ukishapata kakazi kabiashara tayari unasema mimi nataka nioe. No. No, haiwezekani kabisa. Lazima tupate kwanza training, tujifunze, tupate mafunzo, tuelimishwe namna ya kukaa na mwanamke. Kwa sababu usipojua namna ya kukaa na mwanamke atakusumbua. Utampiga kila siku mtoto wa watu. Na brother, nikwambie ukweli kabisa, kwenye karne hii ya 21 hamna kitu kigumu kama wanaume kuwa waume kwa wanawake, kuwa waume kwa wake zao.
Kwa?
Yaani ni kitu, hamna kitu kigumu for a man to be a husband to his wife. Ni kitu kigumu mno. Kwa nini? Kwa sababu miaka ya nyuma kuwa mume wa mwanamke ilikuwa ni kitu rahisi sana. Ukileta sukari nyumbani, ukileta unga, ukileta mchele, ukileta nyama, ukileta nini nyumbani, wewe tayari ni mwanaume. Unaambiwa baba anahudumia familia. Lakini kwenye karne ya 21 wanawake wanaweza kuyafanya hayo pia. Hawakusubiri wewe ukanunue nyama umletee nyumbani. Hawasubiri tu wewe ukae mpaka ujipange, ukune kichwa, ufanye nini, ulipe ada. Wanaweza kulipa ada wenyewe. Wanaweza kufanya mambo yote wenyewe. Sasa wewe wanaume wako uko wapi? Kama mambo haya yote mwanamke anayafanya mwenyewe, wewe wanaume wako uko wapi? Ndo matokeo yake sasa jamaa linaanza kubeba vyuma sasa. Maana sasa kama hawezi kuprovide kwenye familia, hawezi kuhudumia familia, mke naye ana uwezo, ana hela, ana nini, kwa hiyo anaamua kuwa mbabe. Utemi unaanza nyumbani. Mwanaume mimi mwanaume. Yote hayo ni kwa sababu anataka aonekane yeye mwanaume. Now, mambo ya msingi ambayo mwanamke anapaswa kuyajua kabla hajaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza kabisa nilielezea siku jana nikasema, kwanza wanaume lazima wajue wanawake, wanaume wanawafikiriaje. Lazima wanawake wajue mtazamo wa wanaume ukoje, ili unapoenda kukaa na huyu kiumbe uwe una picha halisi kwamba naenda kuishi na mtu anayeniona mimi hivi, anayenifikiria mimi niko hivi. Lazima umjue. Usipomjua atakusumbua kwenye familia, atakusumbua mno, kwa sababu utakuwa ukifanya hivi unafanya kumbe ni tofauti anavyotaka yeye. Wakati mwingine anakwambia naomba nipikie ugali na mchicha, usiutie mafuta, usiutie nyanya, chemsha tu mchicha nisongee na ugali nakuja kula. Mama anasema ili janaume halina akili. Halina akili. Mchicha upikwaga hivyo. Mchicha unakaangwa na vitunguu, mchicha unakaangwa na nyanya, unakaangwa sijui na mapilipili hoho na manini. Sasa huyu jamaa amesema chemsha mchicha, songa na ugali nije kula hivyo. Mtengenezee alivyotaka. Usianze kumkosoa kwamba hana akili huyu, ngoja nimboreshe, nimwekee na manyanya, nimwekee na mafuta, nimwekee na manini. Akirudi mtagombana. Kwa haya yote haya ni kwa sababu mwanamke hakuna wa kumfundisha. Kwa nini hakuna wa kumfundisha? Kwa sababu yeye mwenyewe mama yake aliyemzaa hakupata haya mafunzo. Sasa unajua huwezi kumfundisha mtu kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Yaani unaanzaje kumfundisha mtu hesabu za logarithm wakati wewe mwenyewe hujui logarithm? Unamfundishaje sasa mtu? Kwa hii ndio changamoto ambayo iko kwenye familia na ndoa nyingi. Kwa hiyo mwanamke anapaswa ajue mwanamume mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima ajue kwamba wanaume wanamtazama mwanamke kama kiumbe dhaifu, hana uwezo. Lazima ajue kwamba wanaume wanamtazama mwanamke kama chombo cha starehe. Yaani kwamba nikipata mshahara mwisho wa mwezi basi lazima nitafute mwanamke mzuri nikaburudike naye mahali. Kama vile ambavyo ukipata hela unasema mimi bwana nataka nikanywe Fanta sasa hivi nisuuze moyo wangu. Mwanamke naye yuko kwenye orodha ya viburudisho vya mwanaume. Kwa majority ya wanaume, yani asilimia kubwa ya wanaume wanamuona mwanamke kama ni chombo cha starehe. Lazima ulijue hilo ili ujue namna kushughulika naye, ujue namna kukaa nalo mbali hilo. Anapolianzisha tu unavyomlea mtoto ni kama mwanaume ni kama mtoto. Ukimfungulia mlango tu kukunyanyasa nyanyasa, akisema fie unakaa, akisema piu unakaa, ukifanya piu ndivyo anavyozoea. Huwezi kuja kumwachisha baadaye. Huwezi kumwachisha akishazoea ile hali kwa sababu umemzoesha hivyo wakati mnaanza mahusiano. Lazima ujue pia kwamba wanaume wanamuona mwanamke kama kilema vile. Ndio maana unaona kuna baadhi ya NGO zetu wana kauli mbiu inasema mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Yaani manake mpaka awezeshwe. Kwa lugha nyingine, huyu kutembea hawezi mwanamke mpaka apigwe pushi kidogo na atembea. Sio kweli, hii kauli mbiu sio sahihi kabisa. Mwanamke hahitaji kuwezeshwa ili aweze. Mwanamke amezaliwa anaweza kufanya mambo anayoyaweza kwenye maisha yake. Kwa hiyo hahitaji mtu mwingine amwezeshe. Anahitaji kutumia tu akili yake, kutumia ufahamu wake, kutumia uwezo wake wa kufafanua na kuchambua mambo kwenye maisha yake. Nne, mwanamke lazima ajue kwamba wanaume wanamuona yeye ni kama mtu ambaye hana akili. Majority ya wanaume wanamuona mwanamke kama kiumbe ambaye hana akili, mtu ambaye she is lacking intelligence kwa lugha nyingine wanasema. Manake uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Kwa hiyo ni kwamba inapokuja suala la majadiliano nyumbani, tunajadili juu ya kitu fulani, hiki tufanyeje, hiki tufanyeje. Mwanamke asikilizwi. Akiongea, saa nyingine ni familia wamekutana wote wanataka kuongea. Unaona? Labda wanaume ni wengi kuliko wanawake kwenye hiyo familia. Alafu mama mzazi na binti yake ambaye ndio ameolewa, binti anapotaka kutoa hoja katika mazungumzo, mama yake mzazi anampiga kofi, we nyamaza, uone wanaume wanaongea hapa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hiki kitu kimejengwa ndani yao kuanzia kwa mama zao na mabibi zao, wameshafundishwa wanaume wakiongea mwanamke nyamaza. Sio sawa. Sio sawa. Mwanamke she has intelligence. Mwanamke ana akili, ana uwezo wa kubuni mambo makubwa. Nikwambie brother, changamoto hii ilianza vita ya pili ya dunia. Wakati wa vita pili ya dunia imetokea, ilionekana wanaume wengi sana wamekufa kwenye ile vita. Wakasema bwana, inabidi mkabebe hadi wanawake walioko, mkabebe wanaume waliobakia kwenye viwanda, sijui wanatengeneza silaha, beba wote leteni huko wafanye kazi. Alafu wale watakaobakia kule kwenye viwanda wabakie masupervisor tu, ambao tutachukua wake zao hawa na jamaa waje kufanya kazi kwenye viwanda vya kutengeneza silaha. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba jamaa kweli wakabebwa wote, alafu wanawake wakaenda kwenye vile viwanda. Walipoenda kwenye viwanda vya kutengeneza silaha na kutengeneza mabomu na kutengeneza sijui risasi na vitu vinginevyo, unajua kilichotokea ni nini? Production iliongezeka mara mbili zaidi ya ile ambayo wanaume walikuwa na produce kipindi wapo. Kwa hiyo vita ya pili ya dunia ilipoisha, wanaume wakarudi kwenye position zao. Sasa hivi wewe ulipokuwa kiwandani ulikuwa unazalisha bunduki mbili, labda tuseme kwa mfano mbili. Mwanamke alipokuja kuchukua nafasi yako wewe akaanza kuzalisha bunduki 4 mpaka 5 kwa siku. Hebu niambie, akija huyo bunduki mbili utampokea? Itakuwa ngumu. Kwa hiyo walichofanya wakawaambia hao mabwana, kwa sababu mmetoka vitani, nendeni mkapumzike nyumbani kwanza, tutawaita kwa ajili ya shughuli nyingine. Problem ilianzia hapa brother, shida ilianzia hapa. Kwa wale jamaa wakaenda nyumbani, wanakutana kwenye kahawa na vikao vyao vingine, wanaulizana bwana, kwa hiyo ina maana wife ndo amechukua kazi yangu, itakuwaje hiyo? Akasema wewe, hawa kuwashughulikia ni njia ndogo. Mkakati wa kumkalisha mwanamke kitako ulianzia pale. Wakakubaliana hawa mabwana wote kuwapiga mimba kila mtu mke wake, kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito wanakuwa na complications. Kwa hiyo mwanamke hadi leo hii nakwambia iko mpaka leo, mpaka leo inaendelea. Mwanamke akishakuwa tuna hela na kazi, yuko busy, wanaambiana piga mimba huyo. Wanamke mkorofi mjeuri, mtia mimba, kwa sababu ndio silaha unaiona. Kwa hiyo na kweli wakina mama wale walipoanza kupigwa mimba mara kwa mara, pigwa mimba, pigwa mimba, akizaa mtoto hajafika hata miezi mitatu kabandikwa nyingine, kabandikwa nyingine. Mwisho wa siku ile kazi hawamtaki tena, kwa sababu kazini kwenyewe haendi. Kwa anabakia amekaa nyumbani.
Naam, msikilizaji, kama ni unafungua redio yako, hii ni Chemchemi ya Maji ya Uzima, Safina Radio FM ikikutangazia moja kwa moja kutoka Loleni hapa jijini Arusha. Kipindi hewani ni Kulikoni Leo katika kambi ya Sayuni. Tuko katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki na tuko na Mwalimu Robert M. Suna ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa Women of Valor Foundation kutoka jijini Dar es Salaam, akizungumzia thamani ya mwanamke. Amekuelezea kuhusiana na kongamano ambalo litaanza siku ya tarehe 24 Jumatano ya mwezi huu wa 10 mwaka 2018.
Jumatano.
Anakuelezea angalau kwa kifupi kile ambacho kitafundishwa katika kongamano hilo. Msikilizaji wa Safina Radio FM, ni tayari ni saa 10 kasoro dakika 12 za jioni. Saa 10 kasoro dakika 12 za jioni, bado tunaendelea na kipindi chetu.
Katika kambi ya Sayuni.
Utapokea simu wa message au hamna
Kulikoni leo katika
Hebu
haja?
kambi ya Sayuni?
nimalizie, nafikiri ifika dakika 55 nipokee simu mbili tatu tu, kwa sababu baadaye nitawapa namba yangu. Kwa hiyo maswala utanipigia simu kuniuliza.
Leo katika kambi ya Sayuni.
Asante sana Mwalimu Robert, karibu uendelee kuhusiana na kitakachoendelea katika kongamano hilo.
Naam. Okay, kwa hivyo nilikuwa naelezea namna ambavyo mwanamke alianza kwa segregated, alianza kutengwa na kuchukuliwa kwamba yeye ni mama wa nyumbani, tunakulea watoto, kwamba mambo haya yameanza zamani. Na niwaambieni tu kabisa kwamba ndugu wasikilizaji popote pale mlipo, kwamba changamoto hizi hazitokei Tanzania tu, zinatokea duniani kote. Ndio maana harakati za kutafuta haki sawa ya mwanamke hazifanyiki Tanzania tu, zinafanyika duniani kote, kwa sababu changamoto hii iko kote.
Na changamoto hii iko inatokana na tatizo la akili za wanaume, mentality ya wanaume, ufahamu na uelewa wao kuhusu mwanamke. Unajua wanaume wanamuona mwanamke kama vile paka. Hebu niendelee kwanza kwenye mfululizo wangu. Mbali na intelligence, nimesema mbali na kumuona mwanamke hana intelligence, hana akili, hana uwezo wa kuchangia mambo kwenye familia, hana uwezo wa kuperform yeye kama yeye. Na mambo haya yote wanayaanzisha wao, wanayatengeneza wao. Mfano tu mathalan vyuoni, mabinti wengi shuleni hawasomi. Anaamini tu kwamba mimi wakati wa mtihani nitaenda kujipendekeza kwa lecturer, lecturer atanipa marks. Hajui kwamba kile anachokijenga ni kitu kibaya. Leo hii mabinti wengi wanafaulu kwa kutoa rushwa ya ngono mashuleni, vyuoni. Unashangaa binti anakujia leo hii ana masters degree, lakini ukimuuliza what is SWOT analysis, hajui. Labda ana masters degree ya business administration, MBA. Ukimuuliza what is SWOT analysis, hajui SWOT analysis, anabakia anang'aa macho. Afu kama naikumbuka hii, unamuuliza sasa ulipataje masters na haujui? Kwa sababu hawa wengi wanapata credit kwa kuhongwa, wanapata credit na wamejijengea hayo mazingira wao wenyewe. Yaani wanawake wamejiweka katika namna kwamba wao ni walemavu, wanapaswa kusaidiwa muda wote. Yaani kwamba sisi ni watu wa kusaidiwa tu. Hatuwezi kufanya kitu wenyewe. Kila kitu baba afanye. Kila kitu baba afanye. Unaweza kuwa umeoa mwanamke ana ajira, anafanya kazi kabisa, anapata na mshahara. Ikifika mwisho wa mwezi anamwambia baba, mume wangu naomba hela ya mafuta niwe kwenye gari. Ala, wewe si unafanya kazi? Si unapata mshahara? Mshahara unaenda wapi? Kwa sababu wewe unafanya kazi, unapata mshahara, unapeleka wapi mshahara? Kama mafuta huwezi kuwa kwenye gari pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanawake wamejengewa na vimekomaa kwenye akili yao, wanafikiri ni haki yao, lakini kumbe si haki yao, ni kitu kibaya wamejengewa ndani yao. Haya ni mambo ambayo mimi nakuja kuwafungua wanawake macho wajue namna gani wanasimama, namna gani wanatembea. Kwa hiyo nimesema mbali ya intelligence, wanawake pia wana changamoto nyingine kubwa sana ambayo kwenye maisha yao wanaiface kwa wanaume. Wanaume wanawaona wao ni subhuman, yani wanamuona kama vile paka, wanamuona kama vile ni mbwa, wanamwona kama vile ni ng'ombe au mbuzi ambaye mimi nikishamuoa naweka nyumbani. Na niseme labda tu kwa upande wa wazazi, yani wazazi, naomba mnisikize popote pale mlipo, epukeni kuwachaji hawa wanaume mahali kubwa. Maana yake unapomchaji mwanaume milioni 3, milioni 4 eti kumchukua mwanao, unamuuza huyu mtoto. Na unapokuwa unamuuza huyu mtoto kibibilia, unajua kuhani katika sheria, katika Torati inaagiza kwamba mwanaume haruhusiwi kuoa mwanamke ambaye sio bikira kibibilia. Kwa hiyo binti kama sio bikira inatakiwa atolewe bure kabisa kwa mwanaume. Tena na wazazi wa mwanamke wafanye kuomba msamaha kwa mwanaume, baba, huyu mtoto katutia aibu. Ametutia aibu kwa sababu hakujitunza usichana wake. Kwa hiyo binti yeyote yule atakuwa na uoga kwamba mimi siku moja nitawatia aibu wazazi wangu, wataniposa bure bila hata shilingi 10 kwa mwanaume, kwa sababu tu nalukaluka njiani huko na kujiachia kwa wanaume ovyo ovyo. Sasa wazazi hawapaswi kuwachaji mahari kubwa wanaume, kwa sababu unapomchaji mwanaume hela nyingi kwa binti yako, alafu binti mwenyewe akafika naye nyumbani akamkuta ni hovyo hovyo, yani hakuna chochote cha maana, hana mchango, hana msaada, hana lolote, huyu mwanaume anaumia kwamba hela yangu mimi mmenichaji mamilioni ya pesa kuniuzia hii kitu, ni nini hiki? Kwa hiyo msiwachaji, msiwe kama mnawauza watoto wenu kwa wanaume ili wakapata heshima kwa waume zao. Msiwachaji hela nyingi, pokeeni kahela kadogo tu, 300,000, 400,000, 500,000 inatosha. Mwambie baba, hii hatukuuzii mtoto wetu, tunakupa mtoto wetu kaishi naye kwa uzuri. Kwa sababu mkinipiga mimi milioni 4, manake mmeniuzia. Huyu mwanamke anakuwa sawa na gari langu nyumbani, anakuwa sawa na mbwa wangu nyumbani, anakuwa sawa sawa na paka wangu nyumbani. Paka kama akamati panya unatupa kule. Paka kama mbwa kama afukuzi wezi unatupa kule. Ndivyo na mwanamke naye alivyo. Kwa wanaume wanampasifu mwanamke kwa sura hiyo kwamba yeye ni kiumbe wa namna hiyo.
Asante sana. Labda nikuulize swali hapo.
Karibu, karibu, karibu.
Wanakusikiliza kwa hivi sasa, labda ni kwa sababu hiki kipindi hakisikilizwi tu na wanawake, mpaka na wanaume mchanganyiko wanasikiliza.
Ndio, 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 ndio,
Ile kusema kwamba wanawake hawajui wajibu wao katika familia au wanaume wanafanya kitu fulani wanakandamiza wanawake.
ndio.
Huoni kwamba mtu anaweza kujiuliza katika hiyo kongamano lenu naenda kuwafundisha wanawake juu ya kutowatii waume zao kama Biblia inavyosema?
Unajua, nikupe siri moja brother. Mithali 14:1 inasema hivi. Mithali 14:1 inasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake. Nyumba ni familia. Na mpumbavu ataibomoa kwa mikono yake familia yake. Sasa hekima maana yake nini? Hekima maana yake ni, kwa Kiingereza wanasema ni applied knowledge. Applied knowledge maana yake ni process ya mtu Kutumia elimu aliyojifunza. Hekima ziko za aina mbili, unielewe. Kuna hekima karama ambayo Mungu huwajalia watu, ambayo Yesu alikuwa nayo, hauisomei. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2, Paulo anasema hivi, nami nilipokuja kwenu sikuzungumza nanyi kwa hekima ya kibinadamu. Kwa sababu hekima ya kibinadamu inatokana na mtu kuwa msomi. Hekima ya kibinadamu inatokana na mtu kusoma shule. Yaani unasoma mambo, unakuja kwenye semina zangu mimi nakufundisha, unajua vitu, mwanaume yuko hivi, mwanaume yuko hivi, mwanaume yuko vile. Kwa hiyo ukishajua kwamba mwanaume yuko hivi, unajifunza kuishi naye sasa ukiwa unamjua, kwa sababu usipomjua mtagombana kila siku. Magomvi kwenye familia, ndoa zinabomoka ni kwa sababu mwanamke hamjui mwanaume. Mwanaume akishakuoa wewe mwanamke nyumbani kwake, anataka ufuate kila anachokisema yeye. Akisema pika ugali matembele, pika ugali matembele. Akisema hii nguo siitaki, usiivae tena. Akisema hivi viatu sivitaki, visivaliwe tena, vigawe. Akisema hiki sitaki, fanya anavyotaka yeye, kwa sababu kakuchukua uje kumsaidia yeye, sio kuchuana naye. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunataka hawa wanawake wawe na hekima. Lakini hekima ambayo wanakuwa nayo ni hekima inayotokana na wao kujifunza elimu, maarifa. Ndio maana mambo makuu matatu Biblia inazungumza yanayojenga familia, nitayafundisha kwenye semina pia. Mambo makuu matatu, haisemi upendo, haisemi sijui heshima, haisemi nini. Viko vitu vitatu vinavyoweza kujenga familia, nitavifundisha kwenye semina kwa wale ambao watakuja. Kwa hiyo sisi hatuwatrain wanawake kwenda kuwa viburi kwa waume zao. Mwanamke yeyote aliyepita darasa langu mimi, waume zao, mimi napigiwa na namba hapa za watu wananipigia, waume wengine wanataka kuniona, wanasema sisi tunataka tumuone mwalimu wenu. Wanakuja kuniona kuniambia, brother, ulichokifanya kwa huyu mama, I say asante sana, umeninyoshea, umeniwekea sawa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanawake wanagombana na waume zao kwa sababu hawajui. Muda hauturuhusu sana, lakini I wish wanawake wote wanaonisikiliza waweze kuja kwenye semina. Nina mambo mengi na masaa ni matatu, naanza saa 9 mpaka saa 12. Saa 9 nitakapoanza nitawaruhusu wanawake wote kuuliza maswali. Lakini hawataniuliza kwa kusimama mle ndani kwa sababu wengi wanajua wana haya. Andika maswali matatu, kila mtu aandike maswali matatu. Lile risala kwanza nitaanza kujibu maswali hayo, alafu kuanzia saa 10 mpaka saa 12 nitakuwa nafundisha masomo niliyoyaandaa.
Asante sana msikilizaji, wewe unatupata kwa sasa hivi, utaweza kupiga simu kuuliza swali au maoni yako kupitia namba 0752 932 932, 0752 932 932. Muda umeenda, nitapokea simu chache kama mbili tu hivi. Mwalimu Robert yuko tayari kujibu swali lako moja kwa moja ili basi uweze kuangalia namna gani ya kuhudhuria katika semina hiyo ambayo itafanyika kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 24 mwezi huu.
Yeah.
Naanza na huyu hapa kwenye line. Hello. Kwenye line, hello. Hello, kwenye line. Hello. Naona hayupo. Tujulishe kiingilio ni shilingi ngapi kwenye?
Ndio. Kiingilio kwa siku zote tatu ni shilingi 50,000. Ukilipa 50,000 maana yake unakuja kwenye siku zote tatu kuzihuzuria kwenye hiyo semina yetu, na tiketi ni chache sana. Naomba niseme tiketi ni chache sana, na watu mlangoni hawawezi kukuingiza kwa sababu ya huruma. Tiketi zikishaisha maana yake ukumbi utakuwa umeshatosha watu kuingia.
Ukumbi ni wapi?
Ukumbi ni Golden Rose, Golden Rose pale karibu na Parrot, yeah, karibu na Parrot, sio mbali sana hapa.
Kinahala. Okay, sawa. Kwenye line, hello. Naona huyu na huyu hayupo. Utaratibu wa kufika pale ukoje?
Well, tiketi na tunakusudia tuanze kufanya mauzo siku ya Jumapili. Na mtu yeyote ambaye atahitaji tiketi hizo anaweza kufanya mambo yafuatayo. Aidha, anaweza kutuma hela kwenye simu ya kiingilio ambayo ni shilingi 50,000, alafu ile message ya muamala yake asiifute kwenye simu yake. Aje nayo siku ile anaposema baba jina langu mimi ni fulani, atapewa tiketi, ataingia ukumbini. Lakini pia kuna ambao wangependa kuja kulipia mlangoni hapo hapo. Nimeandaa viti 100 vya watu wale wa kwanza VIP, nimewatengea viti kabisa 100 ambao watakaa mbele kabisa ya VIP. Hawa watanunua tiketi zao kwa shilingi 100,000 kama watapenda kwa ajili ya kuchangia huduma yetu na asasi yetu. Lakini wengineo wote tiketi ni shilingi 50,000. Ukisema mimi nataka kuchangia huduma hii tuweze kupiga hatua, sawa kabisa. Kwa hiyo, yeah.
Asante sana. Kwenye line, hello. Hello, kwenye line. Hello. Naona mawasiliano ni magumu kwa siku ya leo na ni tayari ni muda umeisha kabisa.
Naam. Muda umeisha, tuna dakika 2 tu. Naam.
Ni kipi ambacho nataka kumwambia mwanamke, hasa mwanamke? Tuache na wanaume.
Niseme tu kitu kimoja. Mwanaume sio adui wa mwanamke.
Naam.
Wanawake wengi wanaona wanaume kama ni maadui zao. Mwanaume sio adui yako wala hajawahi kuwa adui yako. Mwanaume ni rafiki yako. Wala sio mtu unayetakiwa kuchuana naye katika mahusiano na ndoa. Mwanaume ni rafiki, sema tu ni kwamba na yeye ni mtu hajawahi kupewa mafundisho kujua namna ya kukaa na mwanamke. Biblia katika kitabu, katika waraka wa Petro, Petro anawaambia wanaume, anasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa kitu gani?
Kwa
Sio kwa mabavu. Kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa akili anaomaanisha Petro, maana yake you guys muwe na elimu, elimikeni vichwani, mjue mwanamke ni namna gani, anataka nini, yukoje, mjue mwanamke ni emotional feeler. Yaani ni mtu ambaye maisha yake ni anayaendesha na hisia zaidi, sio kutumia akili, anatumia hisia zaidi. Kwa hiyo nataka kuwaelekeza wamama waweze kujua namna ya kukaa nao. Ndoa nyingi zinatupwa. Hakuna mwanaume mkamilifu duniani brother, nikwambie. Wanawake wengi wanafikiri ukimuudhi anaomba talaka, akifikia atapata mwanaume mwingine mkamilifu mzuri kuliko huyu aliye naye. Hakuna mwanaume mzuri kuliko huyu ambao unaishi naye leo. Hakuna.
Mm.
Wanaume wote wana mapungufu, na ukifikiri nakutania, jaribu uone, waulize ambao wameshakanyaga na kuchezea huko barabarani hovyo, watakueleza kwamba wanaume wote baba yao ni mama yao ni mmoja, wanasemaga wao. Maana yake ni kwamba wanaume hawana tofauti kama walivyo wanawake pia. Huwezi kubadilisha wanawake.
Mm.
Wako wanaume pia ambaye mke akisumbua anataka atafute mchepuko nje wa kumpoza majeraha yake.
Mm.
Wanaume wote wana shida na wanawake wote wana shida usipowajua.
Mm. Asante sana. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, naomba uwatajie namba ambazo anaweza kuwasiliana na wewe ili basi waweze kuhudhuria kwenye hilo kongamano.
Naam. Okay, namba yangu ya simu ni 0754 45 13 25. Nirudie 0754 45 13 25. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Mm-hmm.
Naam.
Swali la mwisho kabisa, pale umesema watatuma kupitia muamala wa simu, ni M-Pesa sijui ni gani?
Naam. Naam, naam.
Hata baada ya kutuma ataona jina gani?
Jina ni Robert Suna. Jina ambalo linapatikana kwenye namba yangu ya simu ni Robert Suna. Na naomba niweke tahadhari tu kwamba wasitume kwa mawakala.
Okay. Okay.
Watume kwa namba zao za simu ili niweze kuona majina yao kama wataamua kutumia mbinu hiyo.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo waje tu pale Golden Rose kwa ajili ya kupata tiketi zao waweze kuendelea na mambo mengine.
Mm-hmm. Asante Mwalimu Robert, nakushukuru sana, muda umekwisha, na pia barikiwa.
Naam. Asante sana, Mungu akubariki. Nashukuru sana brother. Amina, amina.
Naam, msikilizaji, hadi kufikia hapo tunahitimisha sehemu hii ya kwanza kipindi hiki cha Kulikoni Leo katika Kambi ya Sayuni. Leo nilikuwa na Mwalimu Robert M. Suna, katibu mkuu mtendaji wa Women of Valor Foundation kutoka kule jijini Dar es Salaam, akizungumzia kuhusiana na kongamano ambalo litaanza siku ya tarehe 24 Jumatano ijayo katika ukumbi wa mwanamke ambao umesikia.